Hello guys, saseni. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian. Na today, leo nasikia hata ni smile. Nasikia tu niko na furaha. I feel like kuambia some people say congratulations. Congratulations. Manake hii ni kitu imeishi kwa mitandao. Niliwaambia siku hizi hakuna kusympathize na mtu. Hakuna kusympathize na mtu. So pia watu wako Gulf tena wameoshwa guys. Si kama mmeona watu wako Gulf wameoshwa. Wameoshwa. Juzi mlikuwa mmeoshwa na ED. Mkarudi mkaoshwa na mashamba. Leo hii mmeoshwa na BTCM. BTCM imewaosha, imewasafisha, imewang'arisha vilivyo. Watu hamjipendi. Na you know, maybe kuna watu walikuwa wananiambia niingie hii kitu. Lakini mimi personally siingiangi. Na niliwaambia guys, there is no, na haitawahi tokea na haijawahi kuwa. Na haitawahi kuwa ati unacheza game unachezesha 100 ati ipate ikiwa 200. Haijawahi kuwa, haijawahi kuwa. Even the kamuchaina, if you guys mnajua kale kamuchaina kakuweka 10 bob, kale kamuchaina ukiingiza 10 bob kana kutoleanga 60. Kakikutolea 60 kako very addictive, kanajua vizuri sana hauwezi enda na hiyo 60, unarusha ile 60 pale kana kutolea 150. Ukirusha ile 150 pale kana meza tena kana kupea 20. Unarusha ile 20 pale kana kumwangia 500. Ile 500 unaingiza yote inamezwa kana kupea 10 bob. Kakikupea 10 bob juu umepata 500, kwa akili yako unajiambia kuna thao nilikuwa nimeweka kwa mfuko, wacha nivunja vunje hii thao tu 10 10 10 nirushe hapa ndo inipee zikiwa mingi. Ile thao yako unarusha, at the end kana kutolea 20 ama 30, kumi tatu. And that's how it works. Ni game. Everything you see someone akikwambia eti weka pesa upate pesa, inakuanga game. Inakuanga game. Inakuanga game. Ati oh sijui hii BTCM, ah? BTCM ulikuwa mnaingia. And I have a question. Mimi hata sometimes hata siwahurumiangi, hata kama mtu ulikuliwa milioni, congratulations, ulisaidia, you helped someone. Watu wa BTCM sijui kinalisa sijui whatever, congratulations, mrudi tena. Msiende kabisa watu wa Gulf, kuna venye kidogo akili huwa inaachilia. Msiende sana, watarudi wafanye hiyo kitu. Wanasahau wingi haraka sana watu wa Gulf. Watu wa BTCM mkienda mkaekae kidogo, mrudi sasa na jina ingine, muendelee kukula watu pesa. Juu watu hawasikiangi. Amsikiangi. Ulisikia wapi? Ingekuwa mtu anapeana 20 bob anapewa 80. Pesa inazana, si tungekuwa matajiri sisi wote? Tungekuwa matajiri. And the funny thing chenye kimenishangaza guys, mlikuwa mnaingia kwa this nonsense, mnanunua machine. Niliuliza mtu hizi mashini zilikuwa gani? Cause mimi kivyangu nikienda kwa duka nitake kununua mashini, lazima nitajua nanunua machine, washing machine, mashini ya kuosha vyombo, mashini ya kuosha nyumba, mashini ya kulima, mashini ya ku... Nyinyi mlikuwa mnanunua tu mashini na inaishia hapo. Haujui ni mashini gani unanunua, ati oh sijui. Hizi ndizo vitu mlikuwa mnanunua. Even mtu uko normal, wewe uko normal, unaweza buy kitu kama hii. Iwe kwako itaukalia mashini ya didi. Mm? Mm. You guys kuangeni serious. Acheni kukuanga desperate kila wakati. Mtu ulikuwa unateseka, mashida zilikuwa zimekukamata, haukuwa na mbele wala nyuma, ulikuwa unalala njaa, ulikuwa desperate juu haukuwa na pesa. Sasa Mungu amekubariki, amekupea kazi na kupea pesa kidogo end month and still you are desperate. Hiyo ni laana. Mwende muombe, kafanyiwe deliverance na huko. Hizo ni laana zinawafuata. Hauwezi kuwa desperate kuwa maskini and then wakati Mungu anajaribu kukuinua still you are acting desperate. Hiyo si ni laana? Hiyo ni laana na confusion. Na ukiweka confusion kwa maisha yako utaumia, manake people will use you. Hakuna guys, na haitawahi even in wenye wanaekanga pesa kwa bank haizaaningi hivyo. Hakuna pesa kwa bank haizaani hivyo. Ati uweke thao kesho kuje zikuwa thao tatu. Hakuendangi hivyo na haitawahi tokea ikuwe hivyo, manake hakuna game ya pesa. Pesa huwezi peana ati pea 100 nipee, haichezangu hivyo. Haiwezi. Huwezi tumia pesa kununua pesa. Pesa hutumika kununua kazi. Yes, you can use money to buy job, but you can't use money to buy money. Are you okay? Watu mliingia hii BTCM mkatoa. Naona watu wakisema wamekuliwa. Guys, kuna mtu ako Gulf amekuliwa hadi 250K. Mtu ako Saudi Arabia. Uko hapa Saudi ushapeana. Are you guys serious? Aki nawahurumianga sometimes but I tell God no.
Nitolee hii sympathy ya kila wakati, manake hii kitu imeishi kwa media and we all talk na hakuna. Juzi si niliwaleteaka story guys. Wale mafans wangu wa YouTube, if you watched the video, niliwaletea story ya msichana alikuliwa 300K kwa ED. ED ni tu ni hiyo online business whatever, kama tu EBT. Na those are the same people, are the same companies, wanaendanga wanakuja na different name. Walianzia ED, wakaenda digital marketing, wakakuja sasa wako BTCM. Hiyo ni hao ni watu same. The thing is they change the name of the company, and not only company, the app too, they change the name. Ni kama like today I create a WhatsApp group, niite hii jina, kesho nibadilishe jina hiyo WhatsApp group, kesho kutwa nibadilishe jina. That's how it works. Na nyinyi mko hapo, hey, jana wamenipea. Come to think of it, nyinyi watu ni wajinga. Come to think of it, nyinyi ni wajinga. How can you give 1000 for you to be getting 100 bob daily? How is that even making sense? Even merry go round haziendangi hivyo. Kwa wale wenye tumefanya merry go rounds haziendangi hivyo. Haziendangi hivyo. Unapeana like 60K for you to be getting 200 daily. How is that even possible? How is that? You know, vitu zingine watu wazima mnafanyanga, hata niko sure Mungu anashindangwa, hii mkebe nilipea akili ya nini? Manake hii mkebe ni very useless. Hii nilipea akili ya kazi gani? Imagine, just imagine guys. Watu wako Gulf, akijiekeni target. And I told you guys, the plan was kutoka Kenya, kutoka kwenu ubadilishe. We left home to change home. Eh? Hiyo mboma ulitoka, hiyo situation uliacha back in Kenya, ulitoka kwa hiyo situation ndo uigeuze. We are not here in Gulf, siku moja turudi makwetu tupate the same situation tuliacha huku. And hizi vitu mnafanya kupeana pesa kwa media, mara michango, sijui mara nini, haiwezi kusaidia mahali. And let me tell you guys, hizi vitu zote zinafanyika. Hata leo hii ukiona mtu amefungua charity, eti unasaidia children's home, unasaidia watoto, zote zimedirectiwa Gulf, Saudi Arabia. Ukiona mtu ameanzisha hizi maid whatever sijui nini online digital marketing, zote zimedirectiwa Gulf. Ukiona mtu ameanza kuuza mashamba zake za wizi, zote zimedirectiwa Gulf. Ukiona mtu siku hizi anaweka birthday party, zote zimewekelewa watu wa Gulf. Oh, sijui baby shower. You are even there. You know, mimi kama guys, kuna kitu linishangaza juzi ni to see that kuna watu wako Saudi Arabia and mko kwa group ya baby shower ya mtu wako Kenya. Mtu na bwanake kwenye walikuwa, wewe mwenyewe uko hapa na dry spell zako za miaka 3 4 sijui 5 2, lakini you are there to support someone baby shower, wakati mtoto wako hata birthday hujaimwekea. Mtu alikulana na bwanake vizuri sana wakapata mimba, you are there to support baby. Baby shower una support ifanyike. Mnachanganga pesa baby shower ndo nini ifanyike? Msipochanga mtoto azaliwe. Nawaambia guys, to say the truth, sometimes kuna kasi zingine tu, kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tuko na curse na hatujui, tunaweza kuwa tumelaaniwa in a way that will never go far in life. Ikifika mahali you just need to kneel, you have to kneel down, uombe Mungu, umwambie no, nitolee hizo curse. Manake huwezi teseka back in Kenya guys, a normal person can't. Uteseke back in Kenya na Mungu amekupea kazi and still you are throwing money. Even Sonko, hao watu matajiri matajiri, umeona wakifanya hizo vitu watu wa Gulf mnafanya. Mtu uko Saudi hapo uko na salary yako ya 28 to 30K. Uko na hiyo salary yako, umejiwekea mahitaji hivi. Nitaenda kwa TikTok, fulani ako na birthday ni msupport. Nitaenda nichange kwa baby shower ya WhatsApp. Nitaenda nichange fulani ako na wedding kwa group ya WhatsApp. Nitaenda niingie BTCM nitoe thao tatu, nitaingia ID, nitaingia digital. Mnajiekelea mahitaji. Niko sure president ana hizo mahitaji zote. I'm sure of that. Alafu kuna mtu ametulia kwa government, that person anapata over 100, 150K per month, but that person haumuoni kwa michango, haumuoni kwa drama. Mtaishi kusema ati oh, wanakuwanga wachoyo. Guys, utajiri haiwezi jengwa kwa kurusharusha pesa ovyo ovyo. If you want to make it in life, lazima ukuwe mtu wa kujiwekea limit. Wacha ubakingi una pesa, manake kuna ile kitu ulijiwekea, ukipata ile pesa yako yote unairusha pale kama haina matumizi. Hey, Yaani unaenda kusumbua pesa iko kwa savings zako, unaenda kutoa like 100K uweke kwa ID ndo zikuzaliange 200 kila siku ama 300 kila siku. No, you guys, you need brain renovation. Endeni tu murenovatiwe hizo akili zenu. So watu wa Gulf tunahitaji maombi. Like endeni tu mjifikirie sana, maanake hiyo kutoa pesa hivi hivi kila wakati ni hata sielewi ni nini. Hii pesa ni kidogo manzi, pesa tunapata huku ni kidogo, but we venye mnaitoa, Mungu atusaidie. Kwanza hizo mashini ni gani mlikuwa mnanunua? I want someone to tell me. If uta watch this video na ulikuwa kwa ID, kindly comment hapo kwa comment section. Uniambie hizi ni mashini gani zinakaanga hivi. Manake sijaiona mashini inafanana hivi. Mi mashini najua ni kitu yenye inaweza guruma, generator, washing machine yenye tunajua venye inafanana, lakini hii kitu hii sijui ni mashini ya nini. Maybe ni mashini ya kukoroga akili zenu. Yeah. Hii ni ya... Anyway, endeleeni kutoa. Mimi siwezi waambia pole, sinanga sympathy, siwezi sympathize na nyinyi guys, siwezi. Thank you so much for watching.